Naam, Rais Reuven Rivlin wa Israel amemtaka kiongozi wa upinzani Benny Gantz kujaribu kuunda serikali ya mseto baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza Jumatatu kuwa ameshindwa kuunda serikali. Wote Gantz na Netanyahu hawana uungaji mkono wa kutosha bungeni, lakini kiongozi wa upinzani anaweza kuvishawishi vyama vidogo vidogo kuungana naye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kama alivyopendekeza wakati wa kampeni zake. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Uamuzi wa waziri mkuu Netanyahu kutangaza kuwa ameshindwa kuunda serikali mapema wiki hii imeitumbukiza taifa hilo katika msukosuko mwingine wa kisiasa, kwani kwa karibu miezi 6 sasa Israel imekuwa haina serikali baada ya uchaguzi kufanyika mara mbili na Netanyahu kushindwa kuunda serikali. Rivin Hazan, profesa wa masuala ya siasa katika chuo kikuu cha Hebrew mjini Jerusalem, anasema chama cha Gantz cha Kahol Lavan kina kiti kimoja zaidi cha chama cha Likud cha Netanyahu, lakini bado kiko mbali na wingi unaohitajika.
He has to bring together multiple other parties, not one or two, but five or six.
Ni lazima alete pamoja vyama kadhaa tofauti, sio kimoja tu au viwili, lakini vitano hadi sita.
Ideologically, they will not sit together. So this is not just a numbers game of reaching a majority, it's also an ideological game, which Netanyahu failed at and which doesn't look like Benny Gantz will be capable of succeeding at, unless he does something that has only been done once in the history of this country, which is to present a minority government with outside support that will give it a majority.
Kimsingi hawatokaa pamoja. Kwa hiyo hii siyo tu mchezo wa kufikia idadi ya wingi, ni jambo ambalo Netanyahu ameshindwa na haonyeshi kama Benny Gantz atafanikiwa, isipokuwa tu afanye kitu ambacho kimewahi kufanyika mara moja tu katika historia ya nchi, ambacho ni kuwakilisha serikali ya walio wachache na uungaji mkono kutoka nje ambao utapelekea wingi unaohitajika.
Kuweza kuunda serikali, chama kinahitajika kupata viti 64 wakati Gantz ana viti 33. Basi kwa hii leo Rais Reuven Rivlin amemtaka Gantz kuunda serikali baada ya kukutana naye na Netanyahu katika ofisi yake jana jioni kuzungumzia swala hilo. Gantz, mkuu wa zamani wa jeshi ambaye hana ujuzi wa kuunda serikali, atakuwa na kazi ngumu kuweza kufanya kazi hiyo. Ametoa wito wa kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini bila ya chama cha Likud itakuwa vigumu kwake pia kuunda serikali. Na yeye amekataa kukaa pamoja katika serikali moja na Netanyahu kama kiongozi wa Likud, akisema ni kwa sababu anakabiliwa na mashtaka kadhaa wa kadhaa kuhusu rushwa mahakamani. Kama Netanyahu angeunda serikali na kuwa waziri mkuu, angeweza kukabiliwa na hatari ya kufunguliwa mashtaka na kutetea jina lake mahakamani akiwa waziri mkuu.
But he just gave back the right to form a government, and somebody else is going to have to.
Lakini ametoa haki ya kuundwa serikali na mtu mwingine kuwa nayo.
If Benny Gantz forms a government and doesn't, for some strange reason, put Netanyahu as prime minister in that government, it means that when the attorney general decides to indict Netanyahu as a regular member of Knesset and maybe even as a minister in the government, will have to resign and face his day in court.
Kama Benny Gantz ataunda serikali na kama kwa sababu yoyote ile ya kushangaza atamweka Netanyahu kuwa waziri mkuu katika serikali hiyo, inamaanisha kuwa mwanasheria mkuu ataamua kumshtaki Netanyahu kama mjumbe wa kawaida wa Knesset, na hata kama waziri katika serikali atatakiwa kuachilia madaraka kukabiliana na kesi hiyo mahakamani.
Benny Gantz's party has one April.
Upinzani dhidi ya Netanyahu ni pamoja na vyama mbalimbali vya Kiarabu na vile visofuata misingi ya kidini vyenye sera kali za kizalendo ambavyo haviwezi kukaa katika ushirika mmoja kutokana na itikadi mbalimbali. Kama Gantz atashindwa kuunda serikali katika muda wa siku 28, wengi wa wabunge wanaweza kumuidhinisha mgombea wa tatu kuunda serikali iliyo wachache, na wakishindwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea ni kuitisha uchaguzi wa tatu katika muda wa mwaka mmoja. Chini ya sheria ya Israel, waziri mkuu halazimiki kujiuzulu kutokana na matatizo ya kisheria, lakini kwa kushindwa kuunda serikali na hatari ya kupoteza nafasi yake kama kiongozi wa nchi, Netanyahu anaweza kulazimika kujiuzulu na kufikisha kikomo utawala wake wa muda mrefu, na hivyo waziri mkuu aliyeshika madaraka kwa muda mrefu nchini Israel. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.